Huyu naloliongeza sana na tapatapa tu.
Tapatapa.
Kwa sababu hata yeye mpaka leo amwamini bosi wake huyu wa magodoro, bado anamkumbuka Manji mpaka leo kwenye magazeti kwa mambo aliyowafanyia. Kwa hiyo Yanga wanaombea mabaya kwa Simba. Na Simba hilo kitu hakiwezekani kwa sababu Mo tunamshikilia na mwenyewe anajua kwamba Simba timu ambayo inashikika. Anasema
Unasema?
Aache kununa nuna.
Nani ananuna?
Kitu kidogo ananuna, kidogo umo. Kitu kidogo ananuna, kidogo ananuna. Juzi yeye aliposti alinuna, unajua mechi alipofungwa na Yanga kanuna. Baada ya siku mitatu kama anataka asafishe. Asafishe nini? Yeye asimamie katika usahihi kwamba mimi katika mpira. Nikifungwa sawa, nisipofungwa sawa. Sisi yule babla kuwepo asiwepo, si atusadiki. Sisi tunapata changamoto, sisi tunatenga timu, sisi Yanga tuko vizuri kwa sababu ya wao sawa. Ila sasa waache kununa, wakiwa vibaya na sisi tutayumba vile vile. Wao wasimame na sisi tusimame tunyooke. Unaona? Ndio ushindani ulivyo sasa hivi.
Malizia kaka, malizia.
Bwana, hao wanasema swala la kununa, sisi kununa hatununi. Na hawa mwaka huu umechukua kombe ni kama vile walikuwa wana muda mrefu misimu minne wamekaa benchi. Na tunawahakikishia hili kombe amelichukua mwaka huu. Mwakani ni kwamba kombe linarudi sehemu yoyote ambayo ilikuwa limechukua msimu wa miaka minne.
Narudi sehemu yake, mahali pake. Narudi mahali pake.
Linarudi pale pale mahali pake. Na kama unabisha brother utaniambia. Hao wanatapatapa tu haya. Na kuhusu habari ya Mo, huyu Mo ndio ni bosi wetu ambao kwanza tayari kesho tufikishe katika level kubwa. Tunajenga uwanja kule. Kwa nguvu zake yeye mwenyewe. Ilikuwa inasema watu walikuwa wanaongea, lakini tayari makapete ameshalala kule.
Kuna usajili hapa. Kuna usajili hapa.
Bwana, unaona usajili mpya huu? Usajili mpya huu. Oya viongozi wa Yanga, msikilizeni Nabi. Huyu profesa, mpeni kambi nje. Tumesikia mnataka kwenda Marekani, we kweli. Mpeni kambi Nabi afanye balaa. Tunamwamini na tunamheshimu na
ulikuwa wa Manji, wa saizi ulikuwa wa Manji.
We nini bana?
Utawala wa kuweka kambi Uturuki ulikuwa wa Manji. Saizi kwao ni shida tu. Na bado tutawakela. Tumecheza mechi za kimataifa, tunashiriki maligi matatu na tunakamata nafasi ya pili. Mwaka jana tumecheza maligi tumekamata nafasi ya kwanza. Mwaka huu tumechoka. Wamtumwagea kidogo, waonje kidogo lambilambi. Ila mwakani usajili wao Utopolo kazi wanayo.
Ngoja kidogo.
Mtita, tulia. Muulize Yanga ina misimu mingapi kwa Avic. Avic ufiki maskini ujue. Unapajua? Avic anaingia pale tajiri. Yanga ina mwaka ngapi kwa Avic? Tushindwe kuweka kambi si Marekani. Wao hawana kambi maalum. Wakimaliza mechi kila mtu kwao. Sisi tuna kambi kule, mchezaji kama uko kwako, una kila kitu kama nyumbani. Avic tuna uwezo wa kwenda nchi yoyote.
Wakumbuke wakati wa Manji sisi tumechukua miaka mingapi? Miaka mitano kombe amelikosa ile. Unaona? Miaka mitano kombe amelikosa. Tumechukua miaka minne, mmoja akachukua Azam.
Miaka minne mwaka
Miaka minne mmoja Azam. Miaka minne mmoja Azam. Si nyuma alichukua
mara nne moja. Mara nne Yanga mfululizo hajachukua.
Tazama kamera.
Kama alivyojaribu Simba hajachukua. Yanga hajachukua mara nne mfululizo, tusiongopeane hapa. Sawa? Kuhusu usajili baba, kuhusu usajili. Jana tu wageni alikuwa anaongea. Yaani kwamba sisi msimu ujao ni furaha. Anakuja Adebayo, Patrick, anakuja Fili. Injinia alienda Zambia, injinia alienda Zambia akaambia bwana mchezaji unapeleka Fili. Ongea namba ya simu, ongea namba ya mchezaji hawa. Amekutana namba ya magoli. Akaambia huyo mchezaji Simba shamaliza naye. Kwa hiyo usajili wa msimu ujao tutakimbiana hapa. Alafu kuhusu kambi, hao wameenda Morocco mwaka jana sisi. Wamekaa siku tatu wamerudi hapa. Wamekaa siku tatu wamerudi.
Wamepata nini?
Mtazamaji, unachokisikia hapa ni mabishano ya mashabiki wa Simba na Yanga, na hiyo yote imeletwa na gazeti la Mwana Sport kilichoandikwa hapa. Hapa hili ni eneo la wafanyabiashara wa usafiri, bajaji pamoja na bodaboda. Tumezungumza nao, wamechangia kile ambacho kimeandikwa katika gazeti. Nimeibua hisia zao, mimi nawaacha hivyo hivyo. Wewe endelea kufuatilia sisi, tembelea katika YouTube yetu J&R Mtita TV, usisahau kusubscribe.
Adebayo amemshindwa.
Hiyo yote ni burudani tu kutoka hapa Tabata Relini. Nikushukuru na niwatakie wakati mwingine. Jina langu ni David Felician, nyuma ya kamera ni Adamu Almas.
Dorcas Company Limited ni kampuni inayojihusisha na vifaa vya ujenzi. Dorcas Company Limited tunadili na hardware, sanitary, gypsum material. Pia tunadili na vitu vya decorations kwenye nyumba yako. Dorcas Company Limited tunauza wallpaper, rangi za aina zote na vitu vyote vinavyohusika kwenye nyumba yako.
Ukitaja Dorcas unaweza kujenga na sisi tangu mwanzo wa nyumba mpaka mwisho. Tunapatikana Dodoma mjini, Kisasa, karibu na shule ya msingi Kisasa. Pia tunapatikana uwanja wa Jamhuri Dodoma. Tunatazamana na geti namba 5. Kwa mawasiliano zaidi tupigie kwa simu namba 0743 188292 au 0713 467756. Pia tunapatikana kwenye mitandao ya kijamii Facebook Dorcas Company Limited, Instagram Dorcas Company Limited. Dorcas Company Limited, kukuhudumia ndiyo fahari yetu.